Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mzunguko wa 28 ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo jijini Dar es Salaam. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama umeupenda ushindi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo, embu bonyeza like, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako ni mchezaji gani ameweza kukuvutia siku ya leo. Je, ni Pape Sakho? Je, ni Saido Ntibazonkiza? Je, ni Clatous Chama? Ama ni nani ameweza kukuvutia katika mchezo huu ambao Simba wameweza kuondoka na alama 3 na kuweza kuisogelea Yanga kileleni? Fahamike magoli ya klabu ya soka ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Bao la kwanza la Simba lilipatikana katika dakika ya 30 kupitia kwa Clatous Chama akipokea pasi safi iliyopigwa na Mohamed Hussein Tshabalala na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kuongoza, na bao la pili likaweza kufungwa katika kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho katika dakika ya 72 akipokea pasi safi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, na mchezaji huyu akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa katika dakika ya 90 zikiwa zimeongezwa dakika 3, ambapo bao hili limeweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho akipokea pasi safi kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi Simba wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0, bao ambazo zimeweza kuifanya Simba kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kuweza kusogea kileleni, ambapo mpaka sasa Yanga ndiye kinara akiwa amecheza mechi 27, ameshinda mechi 23, akidraw mechi 2 na kupoteza mechi 2 tu. Yanga ana pointi 71 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, lakini kwa upande wa Simba amecheza mechi 28 akiwa ameshinda mechi 20, akidraw mechi nyingi, mechi 7, akipoteza mchezo mmoja. Simba ana pointi 67. Kwa hiyo tunaona kwa sasa tofauti ya alama iliyopo kati ya Simba na Yanga ni alama 4, na kwa upande mwingine ifahamike mchezo unaofuatia wa Yanga ni dhidi ya Dodoma Jiji. Iwapo Yanga wataifunga Dodoma Jiji, basi moja kwa moja watakwenda kutawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wenyewe wanakwambia kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa siku tutakuja kufunga mahesabu na kuhesabu nani bingwa. Kwa hiyo Simba wameanza kushinda mechi yao dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting na kuweza kuifanya Ruvu Shooting kushuka daraja. Sasa kupitia Bugatti semaji la wananchi katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yanayosema hivi na kutuma kijembe kizito Msimbazi. Bugatti anasema hivi: kuna mission na vision. Mission na vision yetu ipo pale pale na tutafikia target zetu za msimu pasi na wasiwasi wowote. Mwana Yanga, endelea kuvaa jezi yako kisha tamba, wewe ndio bingwa wa nchi hii wa sasa na wa muda wote. Vimba pia utachukua tena ubingwa wa msimu huu. Endelea kutamba kwamba wewe ndiye bingwa mara nyingi kuliko timu yoyote katika ligi kuu ya NBC. We are Young Africa and we are champions. Hapa Manara akimaanisha kwamba Yanga watakwenda kuifunga klabu ya soka ya Dodoma Jiji na mwananchi avae jezi yake, kwa maana kwamba Yanga wanakwenda kutoa ubingwa siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji. Hata kama Simba washinde goli 100, basi kwa upande mwingine Yanga bado atakuwa bingwa. Kama ni mwana Simba, hebu kamjibu Manara kwa hiki alichokiongea. Nini maoni yako? Ni mtazamo. Asante, bye bye.